Leo ni Holy Ghost Sunday Service. Ni ibada ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Kuna watu ambao wana kiu na Roho Mtakatifu hapa. Kuna watu ambao bado hawajatosheka hapa. Kuna watu ambao hawajatosheka na maombi walionayo. Kuna watu ambao hawajatosheka na ndimi walizonazo. Usije ukaishia kuishia na ndimi za hey, hey, hey. There is more than that. Pass amen, pass amen. Hata kwenye lugha hatuishi kwenye A, E, I, O, U. Hata ukikutana na mtu anaongea na wewe, wewe unasemaje? A, E, I, O, U. Tena tunakutana kesho unasemaje? A, E, I, O, U. Tatizo. Tena unakutana naye kesho A, E, I, O. Even spiritually kuna lugha za kiroho, si ndio? Hata rohoni kuna mtu anaweza kanasema tu ai, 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 ai. Unasema Mungu hii ai, ai haitoshi. Maana yake kuna spiritual vocabulary, si ndio? Si maana yake kunena kwa lugha sio kunena kwa A, E, I, O, U. A, E, I, O, U ni foundation. A, B, C, D ni foundations. Lakini kuna connections ya maneno. Hata mtoto akianza kusema ba, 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 kesho tunatarajia aanze kuongea. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo ukijiona kwamba unanena kwa lugha, alafu ukinena kwa lugha kuna mahali unaishiaga. Ambia Roho Mtakatifu leo, full tank, full tank, full tank, full tank, full tank. Sometimes umeenda safari ndefu. Tulipokuwa tunasafiri, tulikuwa tunasafiri na gari toka Tanzania kwenda Kenya na tukarudi na gari. Kuna mahali mafuta yalikuwa yanaisha. Tunaingia Shell, tunatoa pesa, we pay the price. Ndicho ambacho naenda kufundisha. We pay the price, tunakuwa fueled again. Tukiwa fueled again, tunaanza tena. Kuna mahali tukifika tena mafuta yameisha. Kuna watu hapa mafuta yameisha. Roho Mtakatifu anaenda kwa fuel. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Kuna wakati ukiingia kwenye maombi dakika 5 tu umeshachoka. Dakika 3 umeshachoka. But right now Roho Mtakatifu anaenda kukujaza. Sema amen. Ongeza tenki lako right now. Huo unasema Roho Mtakatifu tenki langu. Tenki langu. Kama una kachombo cha lita 5 tafuta dumu. Roho Mtakatifu haishiwi. Sema amen. Kama una cha lita 5 nenda katafute hata pipa. Pipa, pipa, pipa rohoni, pipa rohoni, pipa rohoni. Kama unajua una safari ndefu utahitaji mafuta mengi. Roho Mtakatifu jaza, jaza. Rakapata kapakata kaparados. Yeketa. I don't know if you understand what I'm saying. I don't know if you understand what I'm saying. Unakutana na majaribu mengi, unahitaji mafuta. Ukiangalia familia yako haiendi sawa sawa, unahitaji mafuta. Ukiangalia ukoo wako hauko sawa sawa. Kuna watu ambao kwenu kuna witchcraft. You know what? You need the power of the Holy Ghost. Ukiingia na Roho Mtakatifu na moto wake, mambo yakienda kule yanaenda kubadilika. Kuna mahali ukienda things change because of you. Ukisimama hata kanisani sometimes ukiona kabisa unashika mic lakini vitu haviendi. Unaona kama naimba lakini no, kuna mahali hao watu siwapeleki. You know you need the Holy Ghost. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna wakati unafanya vitu alafu unaona ndani huku you are lacking something. Kuna kitu unakosa, kuna kitu unakosa. You need the Holy Ghost. Yesu hakuanza kazi mpaka Roho Mtakatifu alipokuja. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Roho Mtakatifu yupo katikati yetu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu kwa jina la Yesu. Na ndani ya dakika hizi chache maisha yako yanaenda kubadilika katika jina la Yesu aliye hai. Kuna moto mpya wa Roho Mtakatifu utakuja juu yako, na kupitia wewe mambo yako yatageuka. Ile njaa yako ulionayo Roho Mtakatifu atakushibisha, atakushibisha, atakushibisha katika jina la Yesu aliye hai. Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tuanzie hapo. By the way, this is the week of the Holy Ghost. Ya, hii ni wiki ya Pentecost kwa wale ambao mnahesabu zile siku 50 baada ya Yesu kupaa. Hii ni siku ya ngapi? Ya 50. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nini? Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nini? Sema nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Roho Mtakatifu akisha kuja, jambo la kwanza linalotokea ndani yako ni nguvu. Unaweza ukaandika. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu akija, you receive power. Every moment Roho Mtakatifu akija juu yako, unapokea nguvu. Utapokea nguvu ya kuomba. Utapokea nguvu ya kutimiza hatima yako. Utapokea nguvu ya kufanya biashara. Utapokea nguvu ya kufanya huduma. Utapokea nguvu ya kuwa bora. Utapokea nguvu ya kugeuza maisha ya wengine. Hii power haijawa contained kwenye eneo moja. What the Bible says, lakini mtapokea nguvu. Sometimes when you get tired, you need power. When you get weary and tired, you need power. Unapoona unaanza kufaint spiritually, you need power. Kanisa sasa hivi issue ya power ya Roho Mtakatifu haipo. That's why utaenda makanisani, watu utaona kabisa watu wamepoa. Hata wakati tuombe, sema liba la bala lima, unakuta mtu anaangalia hivi. Haukuti watu wenye passion. Lord lepa kata re. Kuna watu ambao wako full. Muulize jirani yako, are you full? Are you full? Unahitaji kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ili uende mbali kwenye maisha. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akisha kuja juu yako utapokea nguvu. Kwa nini unahitaji nguvu? Kwa nini unahitaji nguvu? Tunaona jambo la kwanza, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Why do you need power of the Holy Ghost? Kwa nini unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza, ili uwe shahidi. Maana yake kuna mahali Roho Mtakatifu ukitokea wewe ni Roho Mtakatifu ametokea. Anasema ndipo mtakapokuwa nini? Mashahidi. Sema mashahidi. Sema mashahidi. Nikiingia darasani kupitia excellence nilionayo, I become a testimony that God is living inside me. Kuna mambo yanakuja na yashinda kwa urahisi. Listen to me, why do you overcome them? Kwa sababu ya power. Kuna vitu ambavyo huwezi ukavionyesha kwa watu kwa sababu you are weak. Hauwezi ukasema nimeokoka because you are weak. Hauwezi ukawa bora darasani because you are weak. Hayo mambo yote yanakuwakilisha. Nisikilize, hata kwenye eneo la fedha unahitaji kuwa shahidi. Watu ambao wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu ni mashahidi kwenye kila eneo. Maana yake kama nitakuwa kwenye business, mimi nitakuwa testimony. I'm the testament of God everywhere I go. Watu wakikaa wananisoma, wanasoma biashara zangu, wanasoma kazi zangu, wanasoma kwenye masomo yangu. Wakiniangalia wanajua kabisa this man, this woman ameokoka. That's why ninakwambia kila siku utaenda mbali kwenye maisha. Why? Kwa sababu Mungu anakuandaa kuwa shahidi. Shahidi ni mtu ambaye ameshika ushahidi. Na ushahidi wetu ni kwa sababu kuna nguvu za Mungu ndani yetu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakataa. Wangapi wamenielewa? Nguvu za Roho Mtakatifu sio tu za kusema liko ragada reparagadias remashakada after riko paradaske paradias. Ukitoka pale unaenda kwenye biashara, unageuza mambo ya biashara. Unaingia kwenye masomo, unageuza masomo. Unaingia kwenye ndoa, ndoa yako inakuwa bora kuliko zote. Listen to me, why? You carry the power of God. Kila kitu kwenye maisha kina respond kwenye energy za Roho Mtakatifu. Tutakuja kujifunza kuhusu energies za Roho Mtakatifu ndani yetu.
Kuna different intensity of energy. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema utapokea nini? Na ukishaipokea hiyo nguvu, kitu cha kwanza ni kubadilika. Unabadilika, unakuwa nani? Shahidi. Kwa hiyo ukikaa kwenye eneo lako la destiny, ni Mungu amekuweka pale kama shahidi. Nataka kupitia wewe watu wanione mimi. Nataka uniwakilishe hapa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Roho Mtakatifu akija juu yako, anageuza fikra zako zinakuwa ni fikra za shahidi. Anageuza utu wako wa ndani unakuwa ni utu wa mtu ambaye ni shahidi. Anaigeuza mfumo wako wa kufikiri kuhusu biashara. Huyu Roho akiingia ndani yako anasema mkishakuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, kwa sababu kuna roho wa ufufuo. Mkishakuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, anasema yatafakarini yaliyo juu. Yaliyo nini? Yaliyo nini? So ni marufuku kufikiri mambo ya chini. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Na mkishakuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu. So ni marufuku kufikiri kwamba siku moja nitakuwa mwimbaji wa kawaida. Ni marufuku kufikiri kwamba siku moja nitakuwa mhubiri wa kawaida. Ni marufuku kufikiri kwamba siku moja nitakuwa mfanyabiashara wa kawaida. Ni marufuku kufikiri kwamba siku moja nitakuwa na ndoa ya kawaida. Ndoa yako ni ile inaitwaje? Come and see. Sema amen. Sema amen. Sometimes andika hata kwenye ndoa yangu ni come and see. Yani hata kama huyo mwanaume I don't know where he is, but what I know, people they will come and see us. Kuna watu watakuja kuona maisha yetu yalivyo. Fikiria mambo yaliyo, achana na mambo ya chini. Achana na biashara za chini. Achana na kufikiri mambo ya kawaida. Achana na kuona mambo ya kawaida. Open your eyes. Lakini anasema mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja. Watu wengi wakianza kuchoka hawawezi tena kuona. Watu wengi wakichoka hawawezi tena kufanya nini? Roho Mtakatifu anakuja kuuisha utu wako wa ndani, kuona vile Mungu anavyoona. You begin to see exactly kile kitu Mungu anaona ndani yako when the Holy Ghost come. Kwa sababu lazima uwe shahidi wa Kristo. Uwe nani? Uwe shahidi wa Kristo. Mungu anatafuta mashahidi. Watu ambao watawaingiza kwenye siasa. Wakiingia kwenye siasa kule, people know this man ana roho nyingine. Yusufu aliambiwa na roho nyingine. Danieli aliambiwa roho ya miungu inakaa ndani yake. Nisikilize, watu lazima wakunotice. Ukikaa kwenye siasa wakunotice. Ukikaa kwenye biashara wajiulize unafanyaje, fanyaje. Isiwe tu mambo yanaenda. That's why ukiingia sometimes nikwambie, kama una Roho Mtakatifu utatumia vitu vyote ambavyo watu wanavitumia ili mambo yako yaende. Uchawi utatumia, wakisema kuna maji haya utatumia, wakisema kuna mchanga utatumia, wakisema hiki, okay, sio vibaya kama Roho wa Mungu ameongoza, lakini ili uende sasa kwenye kitu ambacho Mungu anataka, you need the Holy Ghost. Sema nahitaji Roho Mtakatifu. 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 Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Come upon me, Holy Ghost. Come upon me, Holy Ghost. Sema amen. Anasema ndipo mtakapokuwa mashahidi. Namba 2, Roho Mtakatifu akija juu yako, unateka maeneo. Unateka maeneo. Every moment Roho Mtakatifu akija juu yako, kitu cha pili kinachokuja ni kuteka maeneo. You conquer territories. When the Holy Ghost comes on you, you begin to conquer territories. Maandiko yanasema ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Anaanza kuyataja maeneo. Katika Yerusalemu, katika Samaria na hata mwisho. Utakuwa mfanyabiashara Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, utaingia Kenya, utaingia Uganda, utaingia Rwanda, utaingia Burundi, utazunguka Congo, utaenda West Africa, This is God talking. Si unamzungumzia Roho Mtakatifu yule ambaye umemweka kwenye kibuyu.
Kuna watu Roho Mtakatifu ameweka kwenye kibuyu kama mganga wa kienyeji. Usitoke humu Roho Mtakatifu. Usitoke humu Roho Mtakatifu. Usitoke. Roho Mtakatifu ni too global. Na anakaa ndani yetu. How can we become local? Asa mtakuwa mashahidi wangu katika nini? Jerusalem, Judea, Samaria, mpaka naenda kufanya biashara. Unaiona China wewe? Unaiona Germany? Unaiona nini? Unaiona nini? Just mention that nation that you see. Go after it. Unasema I carry anointing. Nothing will stop me. Nations are open for me. Yaani kwa mujibu wa hili andiko mataifa yamefunguka kwa ajili yako. Kwa mujibu wa hili andiko, ninaenda kama shahidi kwenye biashara, naenda kama shahidi kwenye politics, naenda kama shahidi kwenye nini, just mention kwenye media. Nenda kama shahidi. I'm going there. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hautazuiliwa na mipaka ya familia. Baba yako alishia kijijini, mama yako alishia kijijini, mjomba wako kijijini. Hata leo wewe unawaza kurudi kijijini, acha upumbavu. Roho Mtakatifu anakuambia no, you don't belong there. You belong there, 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 there. Wakati nimeanza kuishi peke yangu, nilikuwa nakaa site 1. Pale site 1 ni karibu kabisa na airport. Nilikuwa sijaipanda ndege. Unanielewa? Kila siku ndege zinapita pale. Ninatoka nasema ndege sasa zimeshaanza kuniambia safari zinatakiwa kuanza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nilikuwa nazisikia zile ndege. Sometimes unajua akili yako inaweza ikabadilika. I want to change your mind. Sema amen. Nasikia nasema naanza kupanda ndege. This is a prophecy. Kwamba Mbembela sasa hivi nimekutoa kwenye ukanda wa barabarani na kupeleka kwenye barabara za angani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaona wapi? Unaona wapi? Unaona wapi? The same year nilipo confess that nikaanza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes ukiangalia kwenye ukoo wako hakuna mtu amewahi kupanda ndege. I will be the first. I'll be the first. I'll be the first. I'll be the first. I'll be the first. Hakuna great businessman. I'll be the first. I'll be the first. Roho Mtakatifu anasema mtakuwa mashahidi wangu, sio mashahidi wa kuhubiri. Pale hajasema mashahidi wangu wa kuhubiri. Anasema mtaenda na power, ila sio kwenye kuhubiri. Anasema mtaingia na power kwenye biashara. Mtaingia na power kwenye kuhubiri. Mtaingia na power kwenye ndoa, kwenye kila eneo. You change atmosphere. Why? Because you carry power of the Holy Ghost. Mikono yangu inafanya vitu kwa ustadi. Nina akili nyingi. Nina akili. Always I used to tell my wife, mimi nina akili nyingi. Nina akili nyingi. Huku volume ya akili yangu inakuwa amplified by the Spirit of God. Kuna mtu anasema, unajua mimi nina tatizo la kusahau sahau. Wewe unanikumbusha mara kwa mara, una pepo. Usiseme nina tabia ya kusahau. Sema nina pepo. Do you understand me? Sema nina nini? Nina pepo. Alafu ukishajua kwamba hili ni pepo, unaambia pepo, how comes you are living in the temple of the Holy Ghost? Wangapi wameelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Acha zile akili kusema mimi ninasahau sahau. Kusahau sahau sio tabia yetu. Namba 2, we conquer territories. Kwenye business realm we conquer territories. Nampenda sana Fred Vunjabei, labda I don't know why. Fred Vunjabei yuko karibu kila sehemu kwenye taifa. Mo yupo kila sehemu kwenye taifa. Nani mwingine? Bakhresa yuko kila sehemu kwenye taifa. Those guys are spiritual entity even if you don't know. Spiritually they carry something even if you don't know. So wakati wewe unasema nateka anga, mwenzako anateka maeneo, anateka maduka, anateka nini? So wewe unateka anga, mwenzako anateka maduka na anateka na anga. Wewe nakamata anga, nakamata anga, hakuna kuruka, hakuna kupaa. We anza, ukishaanza kupaa na ndege utajua kwa nini wachawi wanapenda kupaa. Sema amen. Sema amen. Ni vile tu hakuna mtu wa kuwakomboa wasio wanaruka uchi. Unajua usafiri wa kupaa kwa anga Filipo alishautumia. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Filipo akapotea papo, alafu akatokea Azoto. Jamaa yuko hivi. Ametokea jangwani, amepotea tu chap, anatokea Azoto. Yuko namna hii. I don't know how, ila Roho Mtakatifu alimflash tu. Hizi siku za mwisho lazima tuutumie usafiri wa namna hii. Tuna kazi nyingi na muda ni mchache. Tunahitaji kwenda Dubai, Karoske, Blataleba na Toshi. Sema ameni kwa jina la Yesu. Unajua sasa Mungu hata mwenyewe yuko na time limit. Anajua kabisa muda alionao ni, na anakaribia kurudi. Na kuna maeneo watu wanatakiwa kusikia injili. Kuna siku unatokea tu papo kwenye nyumba ya mtu, alafu Roho Mtakatifu anakuambia ingia humo ndani, shuhudia hii nyumba, alafu Roho Mtakatifu anakurudisha nchini kwako. Yakabaradaya. Sema amen. Haya mambo kuna utamu wake, but when the Holy Ghost come, when the Holy Ghost come, mtapokea. Filipo alikuwa hapotei. Wangapi wanajuaga Elia alikuwa na tabia ya kupotea? Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Mpaka Obadia anamwambia, nakujua wewe bwana wangu, ya kwamba sasa hivi unasema nikamtafute mfalme nimwambie kwamba najua tu hapa baada ya muda mchache umeshapotea, umetwaliwa. Mzee akamwambia sasa sipotei, nenda kamwambie. Sema amen. Sema amen. Yesu mwenyewe alikuwa anatembea kwenye maji. How comes? How comes mtu anatembea kwenye maji? Alafu nafikiri miujiza imeisha. Sema ninaamini katika miujiza. Sema ninaamini katika miujiza. Watoto hawa Mungu alionipa ni hawa watoto hawa ni ishara nani? Sema mimi ni ishara na ajabu. Sema mimi ni ishara na ajabu. Sema mimi ni ishara na ajabu. I don't know if you understand. Sema amen.